Ni muhimu sana mkajirekebisha MSD katika kufanya kazi zenu. Muhimu sana mkawa na vikao vya mara kwa mara vya kukumbushana wajibu wenu ili kila mmoja atambue jukumu lake. Ni vizuri sana mkawa na mfumo wa kutathmini majukumu yenu. Pale ambako panaonekana kuna udhaifu wa mara kwa mara, mjiulize kuna nini eneo hili linakuwa na udhaifu wa mara kwa mara, ili hatua zichukuliwe za kufanya marekebisho haraka sana, na msikubali mtu mmoja anakuwa mzembe. Mtu mmoja tu akiwa mzembe kwenye idara yenu hii ya MSD, taasisi yote inaonekana ni ya wazembe. Kwa hiyo kila mmoja asikubali kubebeshwa zigo hilo. Ndugu watendaji wa MSD, mtambue kwamba taasisi hii ina majukumu muhimu sana na nyeti. Kwanza, taasisi jukumu lake la kwanza ambalo mnalifanya kila siku, mnapokea fedha, mapokeo ya fedha. Lakini fedha zile na nyinyi mnafanya manunuzi, halafu mnafanya usambazaji wa vifaa mlivyonunua kuwapelekea walaji. Majukumu haya ambayo pia tunaona kule chini kutakuwa na malalamiko, hamtamudu kujiweka vizuri kama hamwezi kuimarisha mfumo wa ufuatiliaji. Na kwa structure yenu mlioiweka MSD, sidhani kama mna shida ya ufuatiliaji. Sababu mna kanda, kule kanda kumerahisishwa, kuna mikoa mitatu minne, vifaa wanavyo, mna bohari yenu. Lazima muimarishe mfumo wa ufuatiliaji. Nimekusikia mkurugenzi sema unataka kuimarisha eneo hilo. Muhimu sana mkurugenzi ukaimarisha eneo hilo la ufuatiliaji. Usipoimarisha eneo la ufuatiliaji, hakuna atakayejua huko chini kitatokea nini. Na lazima mjenge tabia nyie viongozi kwenda kule chini kusikia kama je, MSD yao inawahudumia vizuri. Kada walaji, nenda kwenye hospitali ya wilaya. Vipi, mbona hamna madawa nyie? Ah, tujaletewa na nani? MSD. Kwa nini MSD? Mmelipa? Ndio. Lini? Miezi mitatu iliyopita. Utakuwa unajua kwamba kuna udhaifu somewhere. Kwa hata huku kwako utakuja kuangalia watu wa bohari. Je, stock ipo? Kuna order ilishakuja hapa kutoka kwenye wilaya A. Kwa nini mpaka leo hii hawajapelekewa bidhaa hiyo? Watu wa manunuzi mmeshaagiza bidhaa hii. Kwa hiyo hapa mnatakiwa wakati wote kuwa busy. Kila mmoja lazima awe busy. Yale malengo yaliyowekwa na serikali na kwa maelekezo yanayotolewa na rais wetu yafikiwe. Mimi, waziri, katibu mkuu na nyie wote ni watumishi wa serikali tunaomsaidia kazi Mheshimiwa Rais. Msitarajie kama rais atakuja hapa akawa na kikao kidogo kama hiki. Yeye akija hapa mkutano wake likubwa. Sasa vikao kama hivi ni vyetu sisi. Kama kuna madudu dudu ni yetu sisi. Sasa tunatumia kikao hiki sasa kuelimishana, kukumbushana wajibu. Nashukuru kwamba Mheshimiwa Rais amefanya mabadiliko ya uongozi kufuatia hayo malalamiko ya muda mrefu. Lakini hatuwezi kuishia hapo, lazima tushuke huko ndani. Huo ni wajibu wako mkurugenzi mkuu na Mheshimiwa mwenyekiti wa bodi pamoja na bodi yako